Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ikungi mkoani Singida kimezindua rasmi ujenzi wa ofisi yake ya chama utakaogharimu zaidi ya milioni 150 hadi kukamilika. Akizindua ujenzi huo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ikungi Mika Tano Likapkapa amesema ujenzi huo unatarajiwa kukamilika mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi Ndugu Langaeli Akyo amewashukuru wadau waliojitokeza kuchangia ujenzi huo, akiwataja Umoja wa Wachimbaji Wadogo wa Madini mkoa wa Singida, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Ndugu Kulwa Shilinde kwa mchango wake wa kuvuta maji yatakayotumika katika ujenzi huo. Katika uzinduzi huo, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu, mbali na kutoa mabati 100, ameahidi kutoa ushirikiano mkubwa ili kukamilisha ujenzi huo.
Nasema ni taarifa fupi ya ujenzi wa ofisi ya CCM wilaya ya Ikungi leo tarehe 12 mwezi wa 6 2021 kwenye tukio maalum la uzinduzi wa ujenzi kwa kuchimba msingi wa jengo la ofisi na ukumbi wa halmashauri kuu ya wilaya. Utangulizi. Taarifa hii ni maelezo mafupi ya awali juu ya mpango wa wilaya wa kujenga ofisi ya CCM ya wilaya. Ndugu mwenyekiti, wazo la kujenga ofisi ya CCM ya wilaya limekuwepo kwa muda mrefu tangu wilaya yetu ilipozaliwa hapo mwaka 2012, na wanachama na viongozi walikuwa tayari muda wote, ila tulikwamishwa na mgogoro wa kiwanja hiki tunapojenga ofisi. Baada ya mgogoro kudumu kwa muda mrefu na hatua mbalimbali za kimahakama tangu baraza la ardhi la kata, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa hadi mahakama kuu ya kanda, viongozi mbalimbali walishiriki kuendesha shauri hilo na baadhi ya viongozi wetu waliwezesha michango ya fedha kwa ajili ya kuendesha shauri hilo. Hatimaye tulipata ushindi na hivi punde tumetekeleza hukumu ya mahakama. Tunawashukuru sana wawakilishi wetu, Mheshimiwa Miraji Mtaturu kwa kutuchangia shilingi milioni 1 katika kutekeleza hilo na Mheshimiwa Elibariki Kingu kwa kutuchangia shilingi 700,000. Lakini vile vile na Comrade Edward Mpogolo DC wetu alituchangia shilingi 300,000. Halmashauri kupitia kwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Ali Mwanga mwenyekiti wa halmashauri wametupatia viwanja viwili vidogo kwa ajili ya fidia na kingine kwa ajili ya nyumba ya katibu wa CCM wa wilaya. Ni hatua ambazo zimefanyika hivi punde kwenye miezi hii. Baada ya kumalizika la kiwanja hiki, sasa kamati ya siasa ya wilaya imeweza kukaa na kuweka mpango wa ujenzi wa ofisi kama ifuatavyo. Moja, kwamba tumeamua kwa kauli moja kujenga jengo la ofisi ya CCM ya wilaya pamoja na jumuiya zake tatu, yaani wazazi, UWT na UVCCM, pamoja na ukumbi wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kama inavyoonekana. Na ndugu mwenyekiti, niongeze maelezo tu kwamba tulikosimama kote hapa, huu ni ukumbi mpaka karibu na kile kijengo kule. Unatosha kukaa watu 170 mpaka na 80. Kwa halmashauri kuu ya wilaya ina mahali pa kukaa. Jengo lina ofisi ya mwenyekiti kwa mujibu wa ramani kubwa ambayo wanaweza wakakaa kikao cha kamati ya siasa. Kuna jengo la ofisi ya katibu, kuna ofisi ya sekretari na kuna ofisi za jumuiya, kuna ofisi ya katibu mwenezi, kuna mahali pa kitchen pa kutengenezea chai, alafu kuna store humu humu na kuna toilet itajengwa nyuma hapa kubwa nzuri ya kutosheleza watu walioko hapa. Lakini ramani hii imezungukwa na vibanda vya biashara, frame wanaita, kuanzia pale panapoonekana moja kwa moja inazunguka mpaka tunakoingilia karibu na benki pale. Kwa hiyo pamekaa vizuri na ramani yake iko vizuri. Ndugu mwenyekiti, jambo la pili kwamba ofisi zitazungukwa na vibanda kama nilivyoeleza vya biashara kwa pande zote mbili. Kwamba kwa mujibu wa mchoro na BOQ, jengo hili la ofisi litakadiriwa kugharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi 152 milioni 924. Na nataka niwahakikishie zimeshaanza kuingia hapa zingine kwa maana ya vifaa. Kwa hiyo hiyo tarakimu isikuogopeshe. Na zaidi tunakusanya vifaa, sio pesa, ni vifaa, mchanga, matofali, simenti na nini. Vitafika hiyo pesa kwa kuviangalia kwa macho hivi na jengo litaisha. Mwenyekiti, kazi ya ujenzi inaanza leo tukiwa na vifaa ambavyo ni michango ya wadau mbalimbali kama ifuatavyo. Tunapoanza kazi hii, wako watu tayari wameweka mikono yao na hili lazima tuliweke wazi. Wa kwanza aliyeanza kuchangia hapa ni Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, ametuletea mabati 100 yako pale yenye thamani ya shilingi milioni 4,200,000. Lakini vile vile mbunge huyo huyo ametuletea mifuko 100 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 1,700,000 iko pale.
Ukijumlisha michango yake mpaka hapa tulikofika, Mheshimiwa Mtaturu amewekeza hapa sasa kwa maana ya simenti na mabati 5,900,000. Mtu wa pili ambaye amechangia jengo hili hapa ni ndugu yetu Kulwa Shilinde, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Ametuchangia lori 10 unazoziona hapo za mchanga yenye thamani ya shilingi 600,000. Lakini ametusaidia kuvuta maji yaje hapa hayo yatakayojenga kwa thamani ya shilingi 386,000. Hawa ni watu ambao tayari wameshawekeza nguvu yao hapa.
Kuimarisha chama ni kujenga ofisi zetu. Kama ulivyosema mwenyewe, sisi Ikungi tumechelewa. Mradi ule una zaidi ya miaka 20 sasa, umeshatekelezwa maeneo mengi. Sisi kama Ikungi bado hatujafanya hivyo kwa sababu ya changamoto tulizozisikia. Niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapata heshima kupitia wewe. Inawezekana ilikuwa tufanye huko nyuma, lakini kwa sababu uko kwenye kiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mafanikio ya uongozi wako. Sisi tunajivunia wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwani ulituongoza kwa busara na hekima kipindi chote. Tunajua sisi tunaendeshwa kwa utawala wa sheria. Nchi yetu utawala bora, lazima hata ukiwa ni chama tawala lazima uheshimu sheria. Sisi Chama cha Mapinduzi ni kiongozi. Tulifanya hili kwa kuheshimu sheria, tukaendelea, ingawa tulijua ukweli uko wapi, lakini bado tuliendelea kuheshimu. Lakini tulijua pia kulikuwa kuna sababu za kisiasa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kama mwakilishi wa wananchi, lakini pia kama niliwahi kuwa mkuu wa wilaya katika wilaya hii, naelewa hili jambo liliibuka kutokea wapi. Lakini tulikuwa na hekima na busara na utulivu mkubwa. Hiyo inapatikana pekee kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hata watu wanapochukua nafasi ya kukichafua chama chetu, hao wana sababu zao. CCM ni kiongozi, CCM ni chama ambacho kinafuata demokrasia na utawala wa sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapoanza kuchimba msingi huu, kwetu sisi Ikungi ni mafanikio makubwa. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaendelea kuhamasisha wanachama wote na wadau mbalimbali ili waunge mkono kazi hii njema iliyoanza. Tutaongea kote, bahati nzuri tunao mahusiano mema. Na kupitia nafasi hii niendelee kuwaomba wadau wote ambao wanajua wana mapenzi mema watunge mkono katika jambo hili zuri. Milioni 152 hatuwezi kumaliza peke yetu. Lakini raha ya jambo hili la wengi lifanywe na wengi. Lifanywe na wengi. Leo kuna mtu ana uwezo wa kuchimba mtaro, lakini kuna mwingine ana uwezo wa kuleta simenti mfuko mmoja. Tufanye hivyo bila kuchoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tualike watu wote bila kuweka mipaka. Kwani Chama cha Mapinduzi ni chama cha wananchi, chama cha wanachama. Hii ni ofisi yao. Waimiliki wenyewe ofisi yao kwa kuijenga, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakilinde chama chao kwa kujenga ofisi yao. Ninashukuru kwa utaratibu mzuri ambao katibu wetu umeufanya. Tukupongeze sana katibu. Wewe unaandika historia leo kwamba ni katibu pekee ambaye sasa atasimamia ofisi hii kukamilika. Tukupongeze sana na naomba tukuhakikishie tutakuunga mkono kwenye mambo yote unaoratibu kwa niaba ya kamati ya siasa. Mimi na mbunge mwenzangu tutaendelea kushiriki kuhakikisha ofisi hii inaenda kulingana na kalenda mlioipanga. Kupitia hili niombe sana wenzetu wa vyombo vya habari, kunayo ile ramani tuiweke kwenye mfumo mbalimbali wa PDF ili watu waione ile ofisi yetu na waone ramani yake ili wachague ni kipande gani wanaweza kushiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe pia tuliohudhuria hapa na ambao hawajaja, hem tuweke nguvu kwa pamoja. Ninajua mafundi watakuwepo, lakini mafundi wataona fahari tukitenga muda hata mara moja kwa wiki tukaja kushiriki nao hapa. Tukiweka hata ratiba ya Jumamosi moja, tunakuwa tunakutana wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo litakuwa na afya kubwa. Na sisi pamoja na ratiba zetu za kibunge tutakuwa tunatenga muda wa siku ya Jumamosi tuje tushiriki kwa pamoja na mafundi hapa. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? CCM oye! CCM na umoja oye! Kwa mimi niwaombe ndugu zanguni, nimekuja kuhakikishia pamoja na ratiba nyingi ambazo tumekuwa nazo, lakini niliona nichomoke nije mara moja Kutia nguvu na kuliwekea msisitizo jambo hili. Mimi nitafarijika siku tunazindua ofisi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninaamini watafarijika pia wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Ninajua watafurahia hata hawa madiwani wetu. Najua hata wanachama wa kawaida wakiwemo mabalozi watafurahi siku wanaingia kwenye ofisi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna linaloshindikana tukiwa wamoja.
Ndugu zangu, kwanza niwapongezeni sana kwa kukubali kuitika wito wa kuja kwenye uzinduzi wa shughuli yetu ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ikungi. Niwashukuruni sana ndugu zangu, viongozi wenzangu, na kazi hii ilianza kwa kushirikiana na kamati ya siasa na kushauriana. Baada ya hapo, kamati ya siasa ikatoa maamuzi na maelekezo. Sasa tunaweza kuanza na kutangaza mbalimbali, michango ianze kuchangiwa. Wa kwanza kuchangia alikuwa ni Mheshimiwa Miraji Mtaturu. Siku hiyo alitoa bati 100, ziko ndani ya ofisi yangu pale, zenye geji 28 ambazo ni standard msauzi, watu siku hizi wanaita ile ya msauzi, si hizi bati za ya, lakini alitoa mifuko 100 ya saruji. Lakini wako wadau mbalimbali waliendelea kujitokeza na kuanza kuchangia kwa kipindi hicho. Kama mnavyoona, tuna tofali tunazo, tunao mchanga, tuna maji, lakini bado shughuli za kujitolea nguvu kama tulivyojitoa sisi leo. Kwa hiyo kila mmoja kwa kipande chake akaanza kutoa alichoona kwamba kitafaa kumaliza jengo hili. Kwa hiyo kwa leo tunafanya uzinduzi, si kama kwamba kazi imeisha. Kazi sasa ndio imeanza na inaendelea. Nitoe wito kwa wadau wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Ikungi wanaishi nje ya Ikungi hii wakiwepo mikoani, watambue jengo hili. Chama cha Mapinduzi ndicho chama mama na ndicho chama dume na ndicho chama chenye ufanisi ndani ya Tanzania hii. Kwa maana bila kujali chama chako, bila kujali itikadi yako, iwe imani gani, Chama cha Mapinduzi sasa kimezindua ujenzi hapa, kwa maana ya kwamba tushirikiane tuweze kufanya jambo hili limalizike kwa wepesi. Na tunategemea mwezi wa 10, Mungu kama tajalia, jengo hili tutazindua hapa hapa, litakuwa tayari. Kwa nini nasema hivyo? Niwashukuru watu wa madini. Wilaya ya Ikungi ina rasilimali watu, lakini ina rasilimali nyingi. Ina mifugo, ina uchimbaji wa madini, ina kilimo cha kutosha, kwa maana ya kwamba hatuwezi kukwama katika hali ya uchumi. Lakini ninajivunia kuwa na majimbo mawili, nina wabunge wawili, nategemea nguvu yao itakuja hapa. Lakini na halmashauri inaongozwa na CCM kwa mawazo na ushirikiano wao, nao vile vile watachangia hapa. Wale watumishi wa halmashauri kupitia chini ya mwenyekiti Mwanga na lazima watatuchangia.
Noti zitakuja.
Na nachokifahamu ya kwamba kiu ya wanaikungi ni kuona jengo hili limeisha mapema kwa ajili ya kufanya kazi zake ndani ya ofisi hizi. Lakini kingine, huko mbele katika ramani hii tunavyo vibanda vya kibiashara. Nitoe wito kwa wale wenye uhitaji. Tayari tumeshaanza kupokea maombi kwa ajili ya wale watakaohitaji kwa ajili ya kujenga biashara zao pale mbele. Na ramani yetu iko ni moja. Ukija ofisini utapewa ramani, utajenga, tutaingia mikataba, utafanya biashara. Ni eneo ambalo ni zuri. Kwa hiyo niwakaribishe kwa wale ambaye mnajishirikisha na biashara, ujasiriamali mdogo mdogo, karibuni sana tuweze kupata maeneo hapa. Ninawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki. Nimezindua rasmi ujenzi wa jengo la ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.